Karibuni sana, mkaribie katika muda huu wa ushuhuda ambapo matendo makuu tunashuhudia ambayo yanazidi kutendeka kanisa la Forward in Faith kupitia mtumishi wake Evangelist na Apostle Anthony Mkane. Wengi wanatendewa, wengi wanafunguliwa na imani kwa sababu ya imani kubwa walizokuwa nazo. Mimi naitwa Regina Mloe, lakini nipo na baba hapa, atajitambulisha yeye anaitwa nani na Mungu amemtendea kitu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mimi naitwa Robert Chengula. Ni mfanyakazi ambaye nilikuwa nikifanya kazi food security upande wa vienge vya chakula.
Okay. Shukrani sana. Na Mungu amekutendea kitu gani siku ya leo unahitaji kukishuhudia? Karibu.
Asante. Nabii alitufundisha somo la kupata ajira wasio na ajira. Sasa lile somo nami limekuja kwangu na kwamba kutokana na hatua hiyo, kwa kuwa mimi nilikuwa nimeanza ule mradi wa vienge grade ya taifa na watu wa nchi za Poland, na nilianza nao kazi pale. Niliomba kazi ya udereva wakati nikifika pale, nikaambiwa kazi ya udereva hapa kwa sasa hivi haipo kwa sababu gari moja ni nzima na moja ni mbovu. Sasa mimi nikamwambia basi nipeni kazi yoyote tu ya kufanya, hata yasaidia fundi kama kibarua. Basi nilipewa, wakanambia chukua spedi na sururu uingie kazini. Kwa hiyo nikapewa kazi ya kibarua. Kwa hiyo pale tukawa tunafanya trimming, yani tunatengeneza miduara ya vile vihenge vya chakula hapa food security, vienge vipya. Basi katika kufanya kazi pale tulikuwa tunatoa udongo chini, tunajaza kwenye excavator alafu inatoa juu. Kwa hiyo sasa siku kampuni ikawa imemleta fundi kuja kuitengeneza gari ile ambayo walikuwa wanasema mbovu, imepaki miaka mitatu, tipa likiwa juu ilikuwa lishuki chini. Ndio ulikuwa ubovu wake. Sasa na lilikuwa halina dereva, ndio nilipopewa mimi baada ya kuiomba kazi ya udereva. Uliposema kwamba usipotoa ushuhuda unarudi nyuma.
Then when you said if you don't testify, you go back.
Mimi nimeona hapa nitarudi nyuma nisipotoa ushuhuda.
Hebu niambie sasa.
Then I said I should testify.
Wiki iliyopita katika televisheni nikaona waziri wa viwanda anasema mradi mkubwa wa kienge cha taifa Makambako unatakiwa umalizike mara moja.
Then I heard from the news the minister speaking about that project.
Ndipo pale ninaposema kwamba ajira uliotabiria kwamba sio na kazi watapata, na mimi naenda kuipiga start yangu.
Naona ndio kuipiga start gari yako.
Ile gari ni kubwa ambayo kwa hapa Makambako mimi nilijiuliza wakati nafika, kweli sisi Makambako tunashindwa kuziweza hizi gari?
That car is very big.
Mimi nililaumu nikasema mimi nitapambana ili mradi tu niingie. Na kwa kweli kuitwa naitwa kwa sababu hakuna sheria zetu.
Kwa hiyo umeitwa. Hakuna wa kwenda kupiga starting.
Sheria zetu hakuna mzungu akapanda ndege kuja kuendesha gari ambayo sisi, yani kazi tulio na uwezo nayo.
Nimekuelewa. Kwa hiyo ina maana mwenye uwezo wa kuendesha ile gari hamna.
Ni mimi tu ambaye nilikabidhiwa na nimefanya nao miezi 6.
Ni wewe tu. Umepiga. Piga, piga, piga. Sema amen.
Napo niliomba baada ya kuwa kwanza niliambiwa tusaidiane na yule fundi kuiangalia matatizo ya ile gari. Ndipo tulipokuwa na yule fundi, mimi nilichukua spana namba 10 na kufungua pipe ambayo kwa sababu ile bomu ilikuwa limepanda juu halishuki. Mimi nikafungua ile pipe ambayo inaleta upepo ili kusukuma hydraulic ili shaft zianze kushuka au kupanda. Ile pipe baada ya kuifungua na kuwasha gari nilikuta nilivyosikiliza ile pipe nikakuta upepo haufiki. Ndipo nikamwambia basi tafute fundi umeme aweze kuangalia fuse. Na fuse fundi umeme alivyokuja aliona kweli kuna fuse moja ilikuwa imeungua. Walipobadilisha ile fuse kuja kuisikiliza ile pipe nikaona upepo inaleta, ina maana magneto ikawa inafanya kazi vizuri. Ndipo nilipoifunga ile pipe, niliporudi kwenye gari yangu kushusha tipa likawa limeshuka. Kwa hiyo miaka mitatu tipa lilipokuwa limepiga tipa juu, ilikuwa pale hata kazi zilikuwa haziendi kwa ufasaha kwa sababu walikuwa na upungufu wa gari. Wakati gari ipo, lakini ufuatiliaji wa ile gari matatizo alikosekana. Nilipofika mimi kutoka nikaona hapa sasa ni wakati wa kufanya hii kazi kwa ufanisi zaidi, kwa sababu ili nitoke kufanya kazi ngumu ya kubeba mara zege, mara kuchimba mitaro, mara kupandisha udongo kwa spedi, nipate kifaa ambacho rahisi, ambayo ni kazi yangu na leseni yangu ninayo hapo. Sasa wakati nikiendelea pale, fundi wakati niliposhusha ile tipa nikamwambia fundi, mimi dereva, leseni yangu hii hapa, hizi gari mimi uwezo nazo ninao. Sasa katika somo la unabii Mheshimiwa Anthony Mkane alitabiria kwamba wasio na kazi wanaenda kupata kazi. Ndipo nikakumbuka upako alioniambia Nabii Mkane kwamba msio na kazi mtapata. Basi nikaona kweli kazi tayari imeshakuja hiyo, na kwa sababu sheria zetu Tanzania zinasema kazi tunayoweza wazawa hapaswi mgeni kupanda ndege kuja kuifanya. Kwa hiyo nina uhakika ni wakati wa kwenda kupiga start gari yangu. Sasa asante sana.
Hongera sana.